For approximately 30 years because while he
Mwimbaji wa RnB kutoka Amerika, R. Kelly, amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kutumia hadhi yake kuendesha mpango wa kuwadhalilisha kingono watoto na wanawake. Adhabu hiyo kali imezima mwanga wa nyota huyo mwenye umri wa miaka 55 ambaye alitamba kwa miongo mingi katika usanii.
What brought me out is I'm a victim.
Kilichonifanya nijitokeze ni kwamba mimi mwenyewe ni mwathiriwa. Wasichana hawa walinipa ujasiri wa kujitokeza kwenye YouTube na kuwapigania na kuzungumza juu ya unyanyasaji wangu mwenyewe. Kwa hivyo heko kwa wanawake hawa kwa kuwa na ujasiri wa kuzungumza.
Mnamo Septemba, msanii huyo aliyeimba wimbo I Believe I Can Fly alipatikana na hatia katika mashtaka yote 9 yaliyomkabili yakiwemo makosa ya ulaghai, ulanguzi na biashara ya ngono. Mawakili wa Kelly walitaka hukumu hiyo iwe nyepesi na isiyozidi miaka 17.
We've been following this case
Tumekuwa tukifuatilia kesi hii kwa miaka 3 na bado hatukati tamaa. Akitoka Brooklyn tunarudi Chicago, anaenda Chicago tunaenda pia. Kila mahali mfalme anaenda.
to everywhere the king is. We're going back over there.
Kulingana na wakili wake Jennifer Bonjean, mteja wake alikulia kwenye malezi mabaya yaliyojumuisha kudhulumiwa kingono alipokuwa mtoto.
I saw them living in the lap of luxury.
Niliwaona wakiishi kwenye maisha ya anasa. Niliona akipata kila kitu alichokuwa akitaka. Niliona aina ya uhusiano waliokuwa nao. Kakangu hakuwa na muda wa kukaa na watu hawa wote. Alikuwa busy kwenye studio akitengeneza miziki yake. Kwa hiyo ni lini alipata muda wa kufanya haya yote? Hakuwa na muda wa haya yote.
Kelly, mshindi wa tuzo ya Grammy mara 3, hakuzungumza katika kesi hiyo kutokana na kukabiliwa na kesi nyingine inayomsubiri.
I'm believing Robert's going to be strong. I'm believing
Ninaamini Robert atakuwa na nguvu zaidi. Ninaamini kwamba atainuka kutoka majivuni na ninaamini kwamba hukumu itabatilishwa kupitia rufaa yake. Hiyo ndiyo ninayoamini.
there was plenty of evidence.
Kulikuwa na ushahidi mwingi uliotolewa lakini haukutumika. Mashahidi hawakutumiwa. Ndiyo, mashahidi na ushahidi. Kwa hivyo sisi ni dada zake na tuko hapa kumpigania, kumuunga mkono na kumpenda.
Fight for them, support them, and love them.
Hukumu hiyo inakuja muda wa mwezi mmoja tu kabla uteuzi wa mahakama kuanza katika kesi nyingine inayomhusu Kelly iliyocheleweshwa. Katika kesi hiyo, Kelly na washirika wake wawili wa zamani wanadaiwa kuficha ukweli kuhusu kesi ya pornografia ya mwaka 2008 na kuficha miaka mingi ya unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto. Mwanamuziki huyo ambaye aliwahi kutawala RnB pia anakabiliwa na mashtaka katika majimbo mengine mawili nchini Amerika. Maureen Medza, Mwanzo TV.